Timiza wajibu huu kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu na nchi zetu zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu ni chama kikubwa sasa. Ndio chama pekee cha siasa cha upinzani nchini ambacho kina uhakika wa kuwa kwenye serikali katika moja ya serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama kama chama kiongozi katika serikali hiyo au kama chama mshiriki. Hivyo ni muhimu sana maamuzi yetu tunayoyafanya kuanzia sasa yazingatie kuwa sisi sio chama tu, bali ni chama kitakachoongoza serikali katika kuleta mabadiliko ya maisha ya wananchi wetu. Mkutano huu utajadili mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ya chama chetu kutokana na azimio la halmashauri kuu ya chama. Kikao cha kamati kuu tayari kimetafakari maboresho ya katiba na wajumbe wa kamati kuu kwa umoja wao watatetea hoja zao mbele yenu leo. Ninawaomba wajumbe wa halmashauri kuu kutafakari kwa kina mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na katiba bora itakayoweza kuhakikisha kuwa chama chetu ni kimoja na kinatimiza shabaha yake ya kuunda taifa imara lenye demokrasia na Tanzania yenye uchumi unaopaa na yenye watu wenye raha na furaha, yani kazi na bata.